Na mazungumzo yetu ya gharama ya maisha yanaendelea kunoga hapa studioni wakati tuko mapumzikoni. Ni mengi ambayo tunataka kujadili. Namkaribisha tena Benson Wanyoike aweze kutuarifu kuhusiana na hatari na athari pia vile vile ya kuongezeka kwa bei ya mafuta. Kwa sasa hivi kuna semi kutoka kwa viongozi. Tunamzungumzia waziri wa biashara anaposema kwamba huenda bei ya mafuta ikaongezeka kwa shilingi 10 kila mwezi, na ifikapo mwezi Februari huenda pengine mafuta yakawa shilingi 260. Hiyo inamaanisha kwamba kwa dizeli pengine huenda ikawa shilingi 250. Hiyo itamaanisha nini kwenye sekta kama hii ya matatu? Na uzungumzie gharama ambayo ikiwa mungeweza kuongeza nauli kwa sasa kwenye matatu za Embassava au kwa ujumla hapa Nairobi, inamaanisha nini kwenye kuongeza nauli wakati sasa hivi iko shilingi 211 ama 200 kwa dizeli, na wakati itakapofika 260 au 250, hiyo itamaanisha nini unapoangalia nauli tu kwa abiria?
Asante Nimrod. Nataka kusema kweli hata wakati huu tena maneno ya nauli ni ngumu kwa watu. Kwa mfano nikitaka kusema kuna wakati huwaka tunachukua abiria wetu pale tunabebea, na unakuta ya kwamba kuna wakati hao wanasimama labda mahali tumebebea kwa ukuta, sababu ile nauli tunaitisha katika ile hali ya watu ni wengi iko juu zaidi.
Ni kwa sababu hiyo nani, hiyo wakati wa rush hour.
Rush hour.
Na pengine utueleze kwa ili wananchi ambao hawatumii matatu waweze kuelewa, maanake nafikiri viongozi wengi serikalini hawatumii matatu, kwa hivyo inakuwa vigumu kwa wao kuelewa. Tueleze, unapozungumzia rush hour inaanza wakati gani hadi wakati gani?
Rush hour ni wakati watu tuseme wametokea kazini wakitaka kuelekea nyumbani kwa shughuli za kufika nyumbani mapema. Na kwa hivyo ni ule wakati utakuta katika stage za matatu watu ni wengi. Na katika ile hali hata sisi watu wenye matatu huwa tuna charge pesa iko juu kidogo wakati sababu watu ni wengi.
Tupe mfano wa sasa wakati kuna rush hour, hali hii kabla hata mjaongeza nauli, mnatoza nauli shilingi ngapi?
Kwa mfano tuseme rush hour tuna charge like 8 shillings, shilingi 80. Na rush hour ikiisha tunaangusha chini na kuwa kama shilingi 50. Lakini unakuta ile hali ya rush hour watu wengine na ndio wengi huwa wanasimama kwa ukuta mpaka tuagushe nauli ifike 50, na ndiposa unakuta saa hiyo ndio wanakimbilia magari. Kwa hivyo hii kuongezeka kwa nauli kutoka kwa mafuta itasaidia tena
Kuongezeka kwa rush hour ambayo sasa itakuwa inachelewa, kwa sababu kuna mtu atakuwa amefika pengine saa 1 anaona matatu bado ziko lakini bei ni ya juu, wacha ningoje mpaka saa 4 ama saa 5.
tuongeze kwao inachelewa. Yes.
Na wakati ni wengi wanasubiri, ule muda bado unazidi kuwa rush hour.
Inakuwa rush hour sababu kwetu rush hour ni wakati watu ni wengi. The demand iko juu ya kubebwa.
Tupe makisio kwa sasa hivi, najua mnajadiliana. Najua mnajadiliana kama Embassava na pia huwa mnatofautisha bei pamoja na washindani wenu katika sako nyingine. Mnafikiria kuongeza nauli kwa shilingi ngapi baada ya mafuta kupanda bei wakati huu?
Hiyo ni shida kubwa sana sababu kuna customer wetu ambao huwa hata sasa wanatuongelesha. Wanashindwa tutawafanyia nini. So ile kitu iko ni ya kwamba tunataka hata kuhusisha wao, kama vile tunataka kusema hata serikali ikue inahusisha stakeholders. Tumekuwa katika ile hali ya kuulizana, kama tuseme tunabebea kutoka pale ya Cloud kwenda pale ya pipeline. Tunataka kusikiza customer wetu sana, wangetaka tuongeze kiasi gani, hata wakielewa kusema kweli mafuta imeongezeka.
Lakini mwisho wa siku lazima mtaongeza.
Lazima tuongeza.
Tupe mfano wa kadri, pengine itakuwa aidha shilingi hizi au kadri.
Tuseme ni kuanzia shilingi 20 hadi 30 katika ile hali ya kawaida.
Kwa hivyo hiyo ina maana kwamba ikiwa rush hour ni shilingi 80 itapanda ifike pengine 110, 120 ikiwezekana.
110, 120 hapo, kitu kama hiyo.
Hiyo ni kwa sasa ambapo tunazungumzia bei kuwa shilingi.
Saa hii sasa
Ikiwa itafikia mwezi Disemba, mwezi Februari mwaka ujao, ina maana kwamba mtaongeza zaidi na ifikie kiwango cha shilingi zaidi ya 150.
kama ama karibu 200 hapo, na ni safari moja. So ukiongeza kurudi, tuseme mtu alitoka nyumbani asubuhi kurudi jioni, utakuta hiyo ni kama 200 mara mbili, so ni 400 ama 360.
Mumebeba abiria kwa muda mrefu. Hawa abiria watamudu shilingi 200 au hata shilingi 150 wakati itakapoongezeka zaidi.
Wacha nikwambie ukweli, Nimrod, itakuwa ni shida. Kwa hivyo ni kusema hata sisi biashara yetu itaathirika, sababu utakuta labda watu wengi wataopt kutembea na miguu. Ama tuseme labda mtu badala ya kubebewa town au kubebewa kule chini, labda tuseme Jogoo Road huko chini ametembea, amekatisha nauli kidogo. Kwa hivyo hata sisi biashara yetu itaathirika. Na unajua sisi kama watu wa matatu ni watu ambao huwa gari zetu tunanunua kupitia maroons. Kwa hivyo hiyo kitu itakuwa na ripples mbaya zaidi, sababu utakuta hata sisi kudumu maneno ya kulipa loans itakuwa ni shida.
So ni kusema ya kwamba hata sisi utakuta tuko na shida hata za kulipa our loans. So hiyo kuongeza kwa nauli, kama ninaweza uliza tu serikali ione vile inaweza fanya, itasaidia watu kwa njia kubwa katika ile hali yote.
Naam. Immaculate, kuna wengine ambapo wanakaa wakituangalia hawaelewi tunazungumzia nini, hawaoni uhalisia wa hali ngumu ambayo Bwana Benson anaizungumzia. Kwa mfano, kwa wananchi ambao ni abiria, amezoea kulipa shilingi 50 au ikizidi sana 80 kwa sababu ya mapato yake. Ikiwa itapanda hadi shilingi 150 inamaanisha imekaribia maradufu ama mara mbili ya ile nauli.
50.
Inapofika 200, na ukumbuke hii ni safari ya moja tu.
Moja tu.
Ikiwa ni safari ya pili ni pengine tuseme ikiwa itazidi sana shilingi 150 na kurudi 300 au zaidi 400.
Ya tatu.
Tupe uhalisia mwananchi wa kawaida. Na ni tofauti na hata kaunti ya Trans Nzoia ambapo wengi wamezoea bodaboda pengine watamudu, lakini tunazungumzia jiji ambalo linakuwa ama miji ambayo inakuwa. Shilingi 400, shilingi 300 si pesa kidogo, lakini kuna wengi wanaona ni mzaha. Tunazungumzia swala ambalo kila mtu anaweza kumudu, lakini sivyo ilivyo.
Naam. Yeah, swali nzuri Nimrod kaka. Natamani kusema hivi kwamba tunapofanya sera, tunapofanya uamuzi, ni vyema tufikirie wale ambao sipendi kusema wako chini, lakini wako kwa mapato ambayo kidogo yako chini nawe. Ndio tunaweza simama mahali tuseme sisi kwa mfano ni serikali ya utu. Natamani siku moja hawa viongozi haswa ambao wanatengeneza sera na pia bajeti wakuwe na ile nafasi ya kurudi chini, wapande kwenye matatu venye mwenzangu anasema, waone kwanza vile tunafinyana, waone kufika nyumbani venye tunachukua masaa mengi kufika nyumbani. Labda mimi ni mama na nimeacha mtoto haja kula siku nzima, nifike kule ndo nianze kumlisha, ndo nifikirie familia, nimechukua karibu shilingi 400. Hiyo ni pesa yenye ningenunua, imekwenda tu kwa kusafiri.
Na wakati unaposema hilo, zungumzia pia taswira hii kwamba ikiwa umetumia shilingi 300 kwa nauli pekee, ina maana kwa siku unatengeza ngapi?
Naam. Naam. Naam, exactly.
Manake kuna wengi wanafikiria pengine mtu hutengeza shilingi 1000 kwa siku, kwa hivyo anazo senti ambazo zinamtegea tu, zinamwangalia.
Yeah. Yeah. Of course kuna wale wanaishi chini ya $1 na ni wengi, na ni vyema kwamba tuangalie, alafu tunaposema hatuwezi chimba mafuta, tuangalie yule mwenye anaishi chini ya $1. Kwa kweli tukisukuma mwananchi sana, kwa kweli tutakuwa tumemkosea na pia anaweza amka. Lakini mi nataka kusema hivi, serikali ni vyema irudi iangalie yale ambayo tulisema kwanza, zile promises. Halafu tuende tuangalie wale wananchi ambao kwa kweli walipigia hii serikali kwa wingi, na ni wale wananchi ambao wana mapato kidogo, na tufikirie vile tunaweza tengeneza interventions. Kama ni kwa Kizungu ni interventions, kwa Kiswahili sijui nitasemaje, zile vitu ambazo zinaweza leta afueni kwa wananchi, kwa sababu shilingi 400 tu kwa kusafiri, je, chakula waona, je, school fees, je, kuvaa. Kwa kweli tutakuwa tunakosea wananchi iwapo hatuna ile utu. Na ndo nasema I challenge kwa mfano the cabinet secretaries waende tu watumie zile magari ama vyombo hizi zenye wananchi wanatumia. Labda inaweza tupea kidogo taswira kamili kwamba kuna uzito Wakenya wanapitia, lakini pia Wakenya naye wasione kwamba ni serikali ndo imefanya. Natamani kusema hivi kwa Kizungu, let's not demonize this government. Ni kwa sababu wameingia ndani, ndio wana changamoto ambayo wanazo, lakini ni wajibu wa serikali, na hiyo ndio wajibu wake kuu, kuona kwamba hawa watu ambao wanatoa ushuru wasije wakalalamika, na pia wapate pia services zilizo kamili. And so ni vizuri serikali ibalance kwamba tunataka kuleta services nzuri, lakini pia tutatoza watu ushuru, lakini tuwe na mpango dhabiti, iende aste aste, ikikumbuka kwamba kuna wale wenye wanaishi chini ya $1.
Naam. Nafikiri wazo zuri ile umezungumzia, na nitamkaribisha Bwana Kevin aweze kuzungumzia, kwa sababu tunapozungumzia kwamba Wakenya wanafahamu ugumu uko wapi. Na kwa wengi ambao wanazungumzia siasa za mwaka uliopita ama serikali iliyotangulia, kuna ubadhirifu wa fedha.
Kuna ufisadi ambao uliendelea, lakini serikali hii iliyoko sasa, je, inataka ikumbukwe kwa nini? Kwa sababu kama ile nyingine inakumbukwa kwa uovu wa kutokabiliana na ufisadi, je, hii inataka ikumbukwe kwa kugandamiza Mkenya na ushuru zaidi na kumlemaza ama namna gani?
Swali kali hiyo.
Kweli.
Kwa sababu kuna ile nataka kujiondoa katika yale matatizo, kwa sababu nafikiri serikali hii imetumia muda mwingi kwa kusema kwamba tulipata shimo, na kwa hivyo kwa kujaza ile shimo ni nyinyi wenyewe lazima tuwakabe koo na
Lazima kila mtu.
Ndio tuzibe hiyo shimo.
tuwakaze mikanda ili mzibe ile shimo, na sidhani kama hilo wengi wanalikumbatia.
Kwa kweli wengi hawakumbatii, na mimi ningependa hii serikali ikumbukwe kwa kuonyesha kwamba kwa maana walikampaign against corruption, wahakikishe kwamba wale watu wafisadi wote ambao wako katika hii system wameshikwa na hata zile pesa ambazo walikuwa wamechukua wamerudisha. Na kama rais atafanya hivyo, kwa maana alisema mambo ni matatu, azingatie yale mambo na deal na hawa wafisadi, kwa maana pesa zote zote mingi ambazo tunasanya zinapatikana zinapotea kwa mifuko za hawa watu. Kwa sababu hata ukiangalia ile ushuru ambayo tunatoa, ukiangalia ile 16 shillings zenye wameongeza kwa mafuta, watu wa bodaboda peke yao kwa siku, kama tuko watu 1.5 million wanatumia mafuta, then 24 million every day yenye inatoka kwa mfuko ya watu wa bodaboda peke yake nchini. Hizo pesa ni mingi sana zikiwekwa pamoja kwa mwezi kufanya mambo mengi ambayo sisi tutaona. Tutaona hata kama tunatoa ushuru basi kuna kitu ambayo inakuja kwetu. Na pia serikali inafaa itafute mbinu mbadala za kukinga hawa wananchi against high cost of living. Wabuni mbinu tofauti tofauti. Kama mafuta imepanda juu, ni nini ingine basi tunaweza leta subsidy ya kusaidia wananchi wetu. Sisi kama sekta ya bodaboda tunadepend kwa mafuta na ndio inatu propel. Na sijui kama tumefika pale ambapo tunaweza ongelea hizi e-mobilities.
Ndio nafika hapo. Na nikawa nataka nikuulize, je, kutakuwa na afueni, kutakuwa na kitu ambacho kitabadilika ikiwa kutakuwa na pikipiki za kutumia umeme? Kipi kinastahili kufanyika, na je, kufikia sasa mnahisi kwamba umeme utakuwa ghali zaidi kwa dhidi ya mafuta ama namna gani? Tumia mfano wa zile pikipiki ambazo nafikiri zilitolewa, zimewafaidi wangapi ama wengine wamelemazwa? Maanake tuna taarifa tofauti kuhusiana nazo.
Okay, kuna pikipiki zinakuja lakini si mingi zile za umeme. Na rais alisema kwamba tulipokuwa tukizindua hizo pikipiki pale Mombasa, akasema kwamba atatoa zile taxes zenye hizi pikipiki zinatozwa, ndio bei kwanza hizo pikipiki irudi chini. Na tukiangalia sisi kama sekta ya bodaboda, kama kweli hili litatimizwa, then bei yetu ya kufanya biashara zetu itakuwa chini kidogo, kwa sababu unaweza tumia shilingi 250 siku yako imeisha, umekimbia zile kilomita ambazo ungetumia shilingi 600 kwa mafuta
Hiyo 250 ni ile ambayo utatumia katika kuchaja nini.
ya kutumia kuchaji ile pikipiki yako, ile battery yako. So itatupunguzia by 50%. Sisi kama wanabodaboda hiyo itatusaidia sana, lakini kile kitu ambacho kinafaa kifanyike ni serikali isaidie wale ma investors, then hizi pikipiki zikuje. Na pia kwa upande wa umeme, rais anaweza simama aseme okay, hii umeme inafaa, ambie waziri teremsha umeme by 50%, kwa maana umeme tunatengeneza hapa si wenyewe Kenya, maji yapo, wind power iko, geothermal iko, na ni kitu inatengenezwa hapa Kenya. Sasa hii haitakuwa na mtu kutuambia ati inatoka nje. Sasa hatuwezi control. Tunajua mafuta hawezi control, tumemsamehea hapo. Lakini sasa hii ya ndani then itakuwa rahisi kwake kutupunguzia. Lakini ukiangalia pia umeme bado uko juu kiasi. So ni yeye akae na cabinet yake, cabinet itembee kwa wananchi, wafanye mikutano na stakeholders, waangalie shida yenye inanyanyasa hawa Wakenya iko wapi. Lakini unajua ukijifungia kwa ofisi, wewe unatoka kwa ofisi uko kwa nyumba yako, ukitoka kwa nyumba yako uko kwa ofisi, hauguzani na wananchi. Na hata rais aliambia hawa mawaziri, tembeeni kwa wananchi. Badala ya kwenda ng'ambo, endeni kwa wananchi, msikize shida zao na mulete kwa cabinet tuweze kutatua. Lakini kama mawaziri hawafanyi hivyo. No. Lakini ingekuwa mzuri kama wangekuwa wanakaa na watu kama sisi stakeholder, kwa maana sisi tunakutana na watu wa bodaboda, umeona pale wanaongea shida zao, wanatuambia kila siku shida zao. So sisi ni rahisi kwetu kuwafikishia na tunapatia the real information. Unajua mimi si mwanasiasa, mimi si waziri, sijateuliwa na rais, sasa siwezi mdanganya. Mimi nitampatia ukweli wa mambo iliyo pale kwa ground. So kama tutashikana tufanye kazi pamoja, atakuwa anapata information one on one vile wananchi wanaumia.
Na Dr. Hassan, hapa tunapozungumzia tunazungumzia tu sekta moja ambayo itaathirika moja kwa moja na ni sekta ya uchukuzi wa umma. Kunao pia ambao wanasafirisha bidhaa ikiwa ni kutumia lori na kadhalika. Swala hili nataka niwaulize wawili pamoja na Benson, maanake pia ni watumizi wa bidhaa tofauti. Je, mnahisi kuna Wakati ambapo utafika pia gharama ya bidhaa pia itaongezeka. Kwa sasa hivi tunazungumzia mafuta ambayo yanatumika katika uzalishaji. Ukiangalia katika viwanda vingi hapa nchini utakuta vingine aidha vinatumia nguvu za umeme au vinatumia diesel katika kutengeneza bidhaa tofauti. Bidhaa gani ambazo wananchi wanatazamiwa zitapanda bei tu kutokana na kuongezeka kwa bei ya mafuta, Dr. Hassan?
Ya muhimu kwamba ni ile bidhaa ambayo wananchi wanategemea kwa kila siku, wananchi wa kawaida, na hiyo ni mahindi, unga. Ukiangalia vizuri unga baada ya kutoka shamba, tulisikia, umesikia mbeleni wenzangu walisema kwamba saa ile unaenda kwa shamba lazima upeleke trakta ama ile vile unapalilia hiyo shamba yako, lazima inategemea mafuta. Ukisafirisha kutoka shamba mpaka mahali ambaye mazao hiyo zinauzwa ama zinatengenezwa, pia bado utatumia mafuta. Ukileta kwa wenye wanazalisha ama wana process unga ambayo wanafanya ile package ya kawaida ambayo inaweza kauzwa kwa sokoni, hiyo pia wanatumia mafuta. Na mafuta ukisikia si lazima iwe mafuta ile ambayo unatumia kwa gari kutoka hapa mpaka hapa. Ukiangalia vizuri mafuta ya kawaida ya magari zikiongezeka, sitima pia zinaongezeka, na utakuta factories zinapata umeme kutoka sitima, na kawaida hiyo pia inaongeza bei ya bidhaa. Na ukiangalia vizuri vile awali wakati mafuta ilikuwa imeongezwa 2021 2022, shida ya kwanza ambayo wananchi walikuwa wanapigania ni kupata unga ambaye iko bei nafuu, ndio angalau wapate kitu ya kukula. Sasa tumesema wacha tuangalie vile mazao ya unga zirahisishwe, ndio angalau bei ipungue. Lakini itapungua namna gani? Tumepunguza fertilizer, wananchi wamepanda shamba, lakini ile mahindi ambayo zimepandwa huko wakitaka kupelelea kutoa huko, lazima waingie gharama, na hiyo gharama bado itapeleka ile kiasi ambaye fertilizer mara kwanza ilikuwa imepunguzwa. So hiyo ni moja yapo ama ambayo zinaleta shida. Ya pili, chakula zile zingine ambaye zinatoka ng'ambo. Kwa mfano, chakula yetu mingi ni rice na watu wanatoa nje.
Hata ngano pia.
Hata ngano tunatoa nje, na unajua vizuri ushuru ya vitu zinatoka nje zimeongezwa, hazijatolewa hiyo ushuru. Transportation ya kutoka mahali zimeletwa, ushuru ni nyingi. Transportation kutoka mahali ile port of entry mpaka kwa soko ni mingi. Faida ya ile middleman iko ile taxation ya bado pia ile commodity hiyo saa ile watu wananunua. So ukiangalia vizuri ile basic ambayo kila mwananchi ambayo ana mapato chini ya $1 angekuwa nafuu kwake, pia bei imeongezeka. Ya pili, ukiangalia vizuri mapato ya hayajaongezeka kulingana na unajua ukiongeza vitu lazima mapato pia iongezeke. Utaangalia vizuri, kwa mfano mtu akiwa anafanya kwa serikali ama unafanya kwa kampuni na mshahara yako ni 30,000. Ndugu yangu hapa chairman alisema kwamba kwa mfano sasa vile ambaye bei ya mafuta imeongezwa, tutakuwa na gharama ya transportation ikiongezeka, na hiyo inamaanisha kwamba kwa siku itakuwa shilingi 200 kwenda upande moja na kurudi ni shilingi 200 kurudi nyumbani. Kutoka nyumbani kukuja kazini ni 200, ukirudi ni 200. Hiyo ni kwa mfano, kwa vile kuna zingine ambaye ziko distance iko tofauti. Alafu wewe ukiwa unafanya siku 5 kwa wiki, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, kila siku umetumia 400, hiyo ni 10,000 kwa wiki, kwa mwezi. Mapato yako ni 30,000, kwa wiki ni 10,000. Bado hiyo 30,000 bado hujalipa ile ushuru ambayo inatakiwa ulipe, ile ya house levy 1.3, hujalipa ile ushuru ya kawaida ya income, pay as you earn, hujalipa NHIF, hujalipa ushuru zingine ambaye zinaambatana na vile ambaye mapato yako iko, ama ulikuwa na loan ambayo ulikuwa umechukua na unaiservice bado haujalipa. 10,000 imeenda kwa transport, 20 ndio imebaki.
Bado hujalipia nyumba na nadhani nyumba ya kawaida ambayo watu wanaishi, ile decent house ni 15,000. Ukienda nje ya Nairobi, huko area ya kando kando ya Nairobi ni kwa mfano ni 15,000. Maybe utakuta ile ambayo iko 7,000, 10,000, lakini ile ya kawaida hiyo pia umekatwa 15,000, umebaki na 5,000. Bado hujanunua chakula, bado hujanunua nguo, hujalipa fees, hujalipia sitima ya nyumba, hujalipia gas ile ya kupikia ama kerosene ile ya kupikia. So hujanunua inaitwa nini, ile mahitaji ndogo ndogo ya nyumba ambaye ingekusaidia.
Asante sana Dr. Hassan, umeleta wazo zuri na nataka niulize hili swali la kizushi kwa sababu wakati gharama hii inazidi kupanda, kuna wale ambao ni sharti wataangamia zaidi. Na kwa kuangamia namaanisha kwa kugharamia matumizi zaidi, na hawa ni wale kwa kimombo tunaita middle class, kwa sababu na kwa bahati mbaya, kwa sababu wale wa kiwango cha chini zaidi utakuta ambao baadhi yao wengi wako mashinani, utakuta ni kwamba wanaketi nyumba zao ambazo ziko mashambani, halafu pale ana kiwanja kidogo, hata kama si kikubwa, ambapo pengine amefuga ng'ombe mmoja, amefuga mbuzi wawili, amefuga kuku, nguruwe. Kwa hivyo ana chakula. Isitoshe, anafahamu mahitaji yake ya kula, anaweza akajinyima kula kwa siku moja, sivyo Immaculate?
Naam.
Kama inavyofanyika katika hasa maeneo ya wakulima na kadhalika. Lakini kwa bahati mbaya huyu ambaye yuko middle class ndiye analalamika zaidi. Kwa sababu gani? Yuko hapa Nairobi, yuko Nakuru, yuko mahali, hana shamba, haishi kwake.
Hana shamba.
Kwa hivyo hata maji analipia, stima analipia, na makato bado yanazidi kuendelea. Nataka tumzungumzie huyu mtu aliyeko middle class, manake mara nyingi yeye ndio anasema kwamba yeye ndio anadetermine serikali gani itakayoingia mamlakani, alafu ikiingia mamlakani yeye ndio mwenye kulalamika. Na nafikiri hawa ndio wale ambao Moses Kuria alikuwa anawalenga kwamba pigeni kelele mpaka mchoke ama mchimbe visima vyenu vya mafuta. Nianze na wewe Bwana Wanyoike.
Nafikiria ni mradi vizuri tuseme kabisa hii serikali katika hii hali tunazungumzia maneno ya taxation, tuseme ni kama wamefikisha maximum ya kutax watu. Wamefikisha ile hali ya kutax watu kabisa. Na ukizungumzia hiyo ni kumaanisha ule mtu ambaye amebeba hiyo mzigo, kama vile unaelezea kabisa kabisa, ndugu yangu, ni sisi. Sisi ni middle class kama vile unazungumzia. Mimi siishi kwangu, mwingine aishi kwake. So ile kitu ningeomba ya kwamba kama ni maneno ya taxation ya hii pesa, ndiposa mtu wa kawaida ambaye ni middleman afaidike, ni pesa irudishwe chini. Ikuwe hii maneno ya taxation kama vile wakati wa Kibaki ilifanyika, the lower taxation ilirudi chini katika mtu wa kawaida, sababu huyo ndiye ako na ile percentage kubwa. Kitu ya pili, huyu mtu wa middleman katika hali ya biashara, ninaweza kuzungumzia maneno like for example ya SMEs ambayo nilikuwa naangalia ninaona tuko na maybe 7.4 million SMEs ambazo ziko registered ambazo kibiashara zinahusishwa na huyu mtu wa middle class. Ukiangalia hali ya diesel ambayo tuseme kibiashara ambayo hii mtu anatumia, it is the only moving activity ambayo inasaidia mwanabiashara wa middle class kufanya biashara. Kwa hivyo ile kitu tunasema mtu wa middle class akisaidiwa katika hali ya taxation ya kitu kama diesel ikuwe chini, biashara yake itakuwa ni rahisi, ataweza kujimudu kimaisha, sababu hao watu ndio wako na zile biashara za middle class ambazo taxation iko katika hiyo hali na ndio inaleta pesa mingi katika ile hali ya serikali kupata mapato.
Anaweza kujimudu kweli.
So ile kitu ningesema ni ya kwamba kama ni huyu mtu wa middle class akuwe concerned, because diesel I would say is the main driving sector katika biashara za mtu wa kawaida ambaye ni middle class. Na niseme operating cost ya diesel ikiongezeka ikuwe maybe like 50%, utakuta biashara ya huyu middle class imeenda chini, kama vile daktari anazungumzia. Nilikuwa nafikiria mtu ambaye anafanya biashara ya kuleta boga kutoka wherever, analeta Nairobi hii, anatumia lori. Hiyo lori inaleta hiyo boga kupitia diesel. Ikifika hapa Marikiti lazima tutaongezewa, sababu sisi hatuna mashamba hapa kuleta hiyo viazi na nini. So ile kitu inatakana serikali ni ya kwamba hii mtu wa middle class ndiye ana move the economy in this city especially, na anatakana agariwe hali ya kutaksiwa ndiposa awe kujimudu katika hali ya maisha.
Naam, asante sana Immaculate. Swali hilo hilo, maanake utakuta hawa hawa middle class Ndio walioko na wanafunzi watoto wao wako katika shule ambazo ziko na swimming pool. Sasa pia lazima watoze ushuru. Sasa tatizo ni hili kwamba je, tunahisi kwamba tutafika wakati ambapo hata hawa ambao wako katika kiwango hiki cha kati ambao ni middle class kwamba watafika mahali kwa sababu ya kutozwa ushuru hata kuweka akiba itakuwa vigumu, kiasi kwamba siku ya kustaafu ama baada ya kuondoka kazini kighafla itakuwa utakuta mtu hana mapato yale ambayo ni yenye ustaarabu, anaweza kuishi maisha ya kawaida. Kwa hivyo tukarudisha watu wengi katika hali ya uchochole. Hiyo nafikiri ni hofu moja ambao Wakenya wanao, ambao wanapiga kelele ili serikali iweze kuwasaidia kumudu maisha yao. Immaculate.
Asante kaka Nimrod. Wacha leo tupe wananchi wa Kenya matumaini. Ndio kuna hayo yote, ushuru, kuna wale ambao ndugu yangu amesema wameshika uchumi ya Kenya. Umeuliza swali wao tuangalie vipi. Kitu cha kwanza pia tuangalie mishahara. Waona, tunapotoza watu ushuru pia tuongeze pia mishahara zao. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tuwe na hii mazungumzo kati ya sisi wale ambao tunatoa ushuru, sisi wote wa Kenya, wale ambao wako kati, alafu na serikali, jinsi ya kutoa hii ushuru. Tusije tukabwaga tu ushuru zote kwa Wakenya. Ni vizuri naomba serikali iende pole pole ikiongeza hii ushuru na pia mishahara zikiongezeka, na pia services ambazo serikali inatoa pia zisiwe zile za juu sana, ili kila mtu aweze kuweza kutumia hizo huduma ya serikali. Tatu, nataka kusema hivi, ni vizuri Wakenya wazungumze, na nashukuru Citizen mna hii mazungumzo. Ni vizuri sasa tukue na haya mazungumzo mpaka nyanjani, ili wananchi watoe hisia zao. Lakini pia mimi husema suluhisho haiko kwa nyinyi wasomi, haiko kwenyu nyinyi viongozi somo zetu. Suluhisho iko kwa Wakenya wenyewe.
Na je, unasemaje kuhusu viongozi ambao mara nyingine wanachanganya haya masuala na masuala ya kisiasa?
Naam.
Na ndipo hapo tunapata mwelekeo ambao haufai, kwa sababu wakati kama unavyosema Mkenya anapolalamika hataki suluhisho la kisiasa.
Naam. Naam. Naam, naam. Anataka suluhisho ya kiuchumi. Na hii suluhisho ya kiuchumi tunahitaji wale viongozi ambao tumewaajiri wayazungumzie hayo maswala. Wasije wakazungumzia mambo tofauti, wazungumzie swala ambalo lina athiri wananchi. Na pia wananchi wamepewa nguvu kikatiba kwanza kuuliza maswali na pia kusema kupitia kwa wakilishi wao, haya yanawezekana, haya hayawezekani. Lakini hapa ndo nafasi nzuri ya serikali kuja kujinusua na kusema waona, tunafanya hivi kwa sababu ya kitu fulani. Na najua hapo wananchi wakipata kuelewa ni rahisi sana kusema okay, kumbe it is my civic duty kufanya hii kazi, kutoa ushuru. Lakini tusije tukaweka swala la uchumi likawa siasa.
Siasa, naam.
Hapo tutakuwa tumepoteza kabisa. Manake sasa tutaangalia siasa tusahau uchumi. Na naomba wale viongozi ambao wanakula, wanalala, wanaoa siasa, samahani, ni vyema waache sasa, manake siasa haitulishi.
Kwa kifupi.
Kitu ambaye inatulisha kwa pamoja ni kusawazisha na kuinua uchumi wetu.
Naam. Basi nitakuja, kuna swali nataka nifululize na hayo, lakini mwelekezi ananiambia twende mapumzikoni. Kuna swali la kuhusiana na utendakazi.
Naam.
Manake kuna mwajiri ambaye atakupa kazi na anakupeleleza wewe jinsi utakavyoitekeleza. Na ndio swala ambalo nataka tupigie darubini viongozi walioko serikali, iwe ni mawaziri, iwe ni makatibu. Je, wamewajibika? Ikiwa hawajawajibika, kitu gani ambacho kinawazuia na tuwape muda gani? Kwa sababu hilo swala ni muhimu katika utekelezaji, na tutatumia mifano ya serikali iliyotangulia katika kuelekeza hilo. Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde. Hivi sasa ni saa 6 na dakika 33. Tutapunga hewa tukuarifu taarifa tunazozipa kipaumbele, halafu tuje tupate kauli zetu za mwisho mwisho.